Katika hizi maofisi binafsi ikitokea umefanya mambo ambayo ni kinyume na maadili, miiko za kazi, ofisi hizo waga zikuangalii mara mbili, chap.
Mm. Yes. Eh. Mm, mm, mm. Kwa haraka.
Au bosi akagundua umepiga hata 10,000 5,000, chap, safari.
Mm.
Ni tofauti na watumishi wa umma.
Mhm. Yaani kwamba utofauti uko wapi hapo?
Aha. Kule kwa wenzetu watu tunasikia kabisa, yani kwamba mtu anaweza hata akakuta hata na kosa amechelewa kazini au kuna kosa amefanya ndani ya ofisi, lakini uone wakiondolewa kazini. Na ni moja kati ya kitu ambayo inafanya watu wengi huwa wanatamani kufanya kazi serikalini kwa sababu panayo ustahimilivu.
Mhm.
Sasa hiyo inapelekea hata ufanisi katika kazi kuwa mdogo.
Ndio.
Uko naona?
Yeah.
Ndio unakuta mtu anaenda kazini, ana sign tu, anazugazuga pale alafu aonekane.
Mm. Mhm. Yaani anakuwa kama ananusa, anafanya kamnuso.
Ehe. Watumishi wa umma ndio watu ambao unaweza ukawa unawaona sana mtaani kuliko kazini, na ni mtumishi.
Mm. Okay.
Tofauti na mimi. Mimi ukiniona kazini niko off, niko likizo au nimefukuzwa kazi.
Ya mtaani. Oh, kwa hapo huonekani mtaani wewe.
Ukiniona mtaani hasa mida za kazi, ni either niko off au niko likizo au nimefukuzwa kazi.
Eh. Mm. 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 Okay.
Tofauti na wa wenzetu.
Sawa.
Uko unaona wengi wao wanakuta tu asubuhi la utaona anaekaeka ila kwenda kazini, afu baadaye utamwona mtaani.
Mm.
Umeona kuna namna ambavyo hamna, yani ile usimamiaji wa maadili katika kazi kwa watumishi wa umma imekuwa ni changamoto. Lakini nimemwona waziri mkuu tangu ameingia, amechaguliwa, ameteuliwa na kupitishwa kuwa waziri mkuu, moja kati ya kitu ambacho amezungumza ni pamoja na hiyo masuala hizo za kuhakikisha kwamba anarudisha ile heshima ya kazi ama nidhamu ya kazi kwa watumishi wa umma.
Mm. Sure.
Ilifika hatua wewe unaweza kuwa na safari afu ukapanga safari ya mtumishi wa umma alafu akakupa asilimia zote, mtaenda naye, hana likizo na nini.
Mm. Mhm.
Sio unanielewa?
Kwamba ametoroka.
Sio unanielewa? Maana nataka niende Mbeya,
Mhm.
natamani company. Wewe usiwaze, tunaenda. Lakini sio kwa kazini.
Mapema tu.
Wewe tulia. Na kweli mnaweza mkaenda na hata mkiamua mkale wiki mbili. Nidhamu ile ya kazi kwa watumishi wa umma kweli ni changamoto.
Mm. Sure.
Lakini pangekuwa na discipline kama ambayo sisi tuko nazo huku.
Mm.
Uko unaona umechelewa kazini, kuna maofisi ambayo ziko sio tu kutokuonekana kazi, umechelewa kazini unakatwa mshahara. Umechelewa lakini umefika, umefanya kazi na haijalishi umefanya kazi kwa ufanisi ya juu, lakini unakatwa mshahara.
Mm.
Kwa watumishi wa umma hiyo kitu hamuna.
Ndio.
Uko unaona eh?
Oh, yes.
Imetokea hata mnapandisha sauti na mwenzako, wewe na yeye wote hamna kazi.
Mhm.
Tofauti na kwa watumishi wa umma. Kuna kikao tu ofisini utakiwa usiwepo, inakatwa mwenye mshahara, sio posho ya kikao labda kama ilikuwepo. Mshahara inakatwa huku mwenye sekta binafsi. Peti hapa nisipokuwa siku amona mavyeti ya daktari kama nasema naumwa, kana sasa nimepata msiba, nataka msiba ya nani? Ni mtu wa kati. Soki aza mtu ya kati bakopesa yo permission.
Mm.
Soki mtu aza mtu ya sika, musika bakopesa permission te.
Mm.
Mtu yako ya karibu utapatiwa ruhusa.
Mm.
Mtu ya mbali eti naomba ruhusa, umefiwa na jirani. Hamna ofisi itakuruhusu wa sekta binafsi. Kwa katika hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, isiwe tu maneno ila
Mm. Ndio. Iwe vitendo.
ili kuweza kurudisha pia ile heshima na nidhamu wa kazi kwa watumishi ya umma. Ndio unaweza ukakala bana mtumishi ya umma mpaka hata masaa 9 masaa ngapi.
Yes.
Akipata hangover si anajua tu atapiga simu tu na vitu gani, mambo yanakuwa bien.
Mm.
Ila wewe leo juma ngapi?
Leo Alhamisi.
Alhamisi. Ukienda kulewa umechelewa sana saa 5. Ila asubuhi saa 2 wahi kazini.
Nani alikutuma unywe siku za katikati ya kazi? Why? Hmm?
Kakiu.
No. You need to put yourself kwenye ratiba na mikakati. Kunywa weekend.
Kuna ofisi fulani ya utumishi wa umma, siwezi sema ilikuwa wapi. Tulienda tukafika pale, kwa tuna shida na kiongozi fulani. Tunafika pale, alafu kiongozi wake wa juu akatamani nendeni mwenye ofisi yake. Tunaenda mwenye ofisi yake hayuko. Wakaanza kumtafuta, pigia simu, pigia simu, pigia simu. Akatupatia namba yake, tumempigia simu, akatuelekeza kutokea pale ofisini yake mpaka sehemu ambayo yuko ni kama kutokea hapa mpaka Bunju, alafu ni bar.
Hey, basi.
Tukaenda tukamkuta.
Basi utaulizwa maswali wewe.
Akasema mimi nilipita tu pale nikasaini nikachomoka.
Ha, unawachomea wenzio, unawachomea.
The Bantu, the Bantu.